Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahadithu Dajjal fi Sunnati Nabawiya wa Tawdihuha bil Kharait al Muasara لدكتور عبد المحسن ابن محمد القاسم، إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف حفظه الله تعالى. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele ambacho kinachosema khaufu sahabati min fitnatihi, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika sehemu inasema halu nnas idha kharaja ad-dajjal, hali za watu zitakavyokuwa wakati atakapotoka Masihi Dajjal. Qala Sheikh hafidhahu Llahu taala, halu nnasi idha kharaja ad-dajjal, hali za watu atakapotoka Masihi Dajjal ni kama hizi zifuatazo. Nambari moja, yafiruna minhu fil jibal, yani watu watamkimbia huyu, watakimbilia katika milima. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yafirranna nnasu min ad-dajjal fil jibal, watakimbia watu kumkimbia Masihi Dajjal kwenda kujificha katika sehemu za milima. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim, kutokana na vitimbi vyake na yale maovu ambayo au na mambo ambayo alikuwa yuko nayo atakayofanya. Kwa hiyo watu watakuwa ni wenye kukimbia na kuwa mbali. Jambo la pili, hali ya pili, yuqatiluna Rum, Waromu watakuwa wanapigana wanapambana. Fa idha sami'u bikhurujihi, basi watakapotoka fa idha sami'u, watakaposikia bikhurujihi, kutoka kwake, yani yuqatiluna Rum, Waromu watakuwa wanapambana. Fa idha sami'u bikhurujihi, watakaposikia kutoka kwake, yaturukuna alqital, wataacha yale mapigano, wayadhhabuna ila ahlihim, na atakwenda kwa watu wao, yatatallauna khabarahu, kwenda kujua habari zake na kuziangalia habari zake na kujua habari zake zikoje, kwamba kweli ametoka au vipi. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, fabainama hum kadhalik, wakati ambapo wao watakapokuwa katika hali kama hiyo ya kupigana, idh sami'u biba'sin, watakaposikia vita ambavyo vilikuwa huwa akbar, vilikuwa vikubwa zaidi, min dhalika, kuliko hivyo ambavyo wao walikuwa navyo. Fajaahum as-sarikhu, na ikawajia wao sauti. Wanasema wanachuoni kwamba as-sarikhu sautu mustasrikh, sauti ambayo yenye kupiga kelele na mayowe. Wa huwa mustaghith, nayo ni sauti ambayo ya kutaka nusra, yani watasikia sauti ya kutaka nusra kwamba tayari kuna kiumbe amekwisha kutoka, kwa maana ya Masihi Dajjal. Inna dajjala qad khalafahum, kwamba Masihi Dajjal amekwisha kutoka nyuma yao, fi dhararihim, katika vile vizazi vyao, kwa maana Masihi Dajjal tayari amekwisha kutoka na yuko katika vizazi vyao. Na wanasema wanachuoni katika kueleza sentensi hiyo maana yake kwamba Masihi Dajjal kad kharaja, tayari amekwisha kutoka, wa khalafahum fi dhararihim min an-nisa'i wal atfal, kwa maana amekwisha kutoka na amekwisha kuwa nyuma yao katika vile vizazi vyao katika wanawake na katika watoto vile vile. Ndio maana sentensi hiyo. Fayarfudhuna ma fi aidihim, basi wao watavitupa vile ambavyo vilikuwa katika mikono yao. Wayakbiluna, na wataelekea huko ambako sauti ilikokuwa imetokea, na watakwenda kuangalia kwamba hiyo hali ni kweli. Fayabathuna asharata fawarisa taliatan, basi watawatuma watu 10, kwa maana watawatuma kikundi cha watu 10 wenye kutembea kwa farasi, waliokuwa wamepanda katika farasi, taliatan, wende wakaangalie na kujua hali za Masihi Dajjal, je, kweli kwamba ameshatoka au vipi? Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imamu Muslim. Katika hadithi hii wanasema wanachuoni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anaonyesha ubainifu wa fitna za Masihi Dajjal. Kadhalika vile vile katika hadithi kunapatikana dalilu min dalaili nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam, Kwamba kunapatikana dalili miongoni mwa dalili zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hilo, kuwa kwamba ni jambo ambalo tayari amekwisha kulibainisha muda na muda. Hali ya tatu ambayo watu watakaokuwa wako nayo, yakhruju ilaihi rajulun mu'min, atatoka kumwendea mtu huyo Masihi Dajjal, mtu ambaye alikuwa muumini, min ahli almadina, katika watu wa Madina. Fayaqulu lahu, na atasema kumwambia yeye, ashhadu annaka anta dajjal, mimi ninashuhudia kwamba wewe ni Masihi Dajjal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fayakhruju ilayhi yawmaidhin rajulun huwa khairu nnas, watatoka siku hiyo, fayakhruju, basi atatoka ilaihi kumwendea Masihi Dajjal, yawmaidhin, siku hiyo, rajulun, mtu ambaye huwa khairu nnas, bora ya watu katika zama hizo, au min khairi nnas, au katika watu ambao walikuwa bora tena katika watu walikuwa khairi. Fayaqulu lahu, na atasema kumwambia yeye, ashhadu, mimi nashuhudia, annaka dajjal, kwamba wewe ni Masihi Dajjal. Kwa maana atamjua kwamba wewe ni Masihi Dajjal, na watu watakuwa katika hali ya kukimbia na kujificha katika milima, na wengineo watakuwa watafitinika na fitna zake ambazo atakazokuwa yuko nazo, na watakuwa ni wenye kuchukuliwa na zile fitina zake. Waliyadhu billah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na hali hizo na tuweke mbali kutokana na mazingira hayo. Hapa tutakuwa tumemaliza faslu hiyo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutaingia wa bayanu alahadithi alwarida fi dhalika ma yali, ambacho ni kipengele kilichokuwa kirefu kidogo. Kwa hiyo tunahisi tufupilizike na hapo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika kipengele kitachofuata. Tutamwomba Allah subhanahu wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim, Allah tuwafikishe katika kheri zake na baraka zake na taufiki yake, na tuondoshee na shari na fitna za kila hali ambazo zinajitokeza katika maisha yetu. Na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuondoshe duniani hali ya kuwa amekwisha kutusamehe, amekwisha kuturidhia na ametuingiza katika rehema zake, na tumekwisha kuutumikia Uislamu. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi kuwa ni walinzi wa dini yake, kwa maana ni wenye kusimamia dini yake na vile vile kuisimamia mipaka yake ili isiweze kukiukwa na yote yule awe atakavyokuwa. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.